Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametuleta kwanza siku na yeye. Nami nitasoma neno la Mungu toka kitabu kile cha Danieli mlango ule wa kwanza mstari wa 8. Danieli 1 ule mstari wa 8 na kuendelea. Neno la Mungu linasema hivi: Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa Bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matoashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme. Atatutendea sisi watumishi wako kadri utakavyoona. Amen. Naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kichwa ambacho kilianza jana, kuishi makusudi ya Mungu, kuyaishi makusudi ya Mungu. Wapendwa katika Bwana, tunapozungumza habari ya kuyaishi makusudi ya Mungu, ni kuishi mapenzi ya Mungu au maisha yenye ushuhuda na hofu ya Mungu. Haleluya. Kuyaishi mapenzi ya Mungu au maisha yenye ushuhuda na hofu ya Mungu. Ndio maana tunazungumza habari ya kuyaishi makusudi ya Mungu. Ukiishi maisha yenye ushuhuda, maisha yenye hofu ya Mungu, ni hali ya utii na unyenyekevu. Hali ya utii na unyenyekevu alionayo mtu ndani ya moyo wake. Hali ya utii na unyenyekevu alionayo mtu ndani ya moyo wake. Mtu huyu ambaye anayaishi makusudi ya Mungu ndani mwake ni lazima awe na hofu ya Mungu. Haleluya. Ni lazima awe na unyenyekevu. Ni lazima awe na utii. Kwa yako maagizo ambayo Mungu anatuagiza tuyatende, na maagizo ambayo Mungu anatuagiza tuyatende, tukiyatii na kuyatenda sawasawa na maagizo ya Mungu, tutaweza kuyaishi makusudi ya Mungu. Hali hiyo ya hofu ya Mungu humpelekea mtu kuyaishi makusudi ya Mungu au kuishi sawasawa na maagizo ya Mungu au sawasawa na neno la Mungu linavyotuagiza. Hofu ya Mungu humfanya mtu kujua yale yampasayo kuyatenda na yasiyompasa kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiyaishi makusudi ya Mungu, utakuwa na hofu ya Mungu ndani yako. Utaishi sawasawa au utaishi maisha ya uhalisia sawasawa na maagizo ya Mungu na neno la Mungu linavyotuagiza na si vinginevyo. Tunachukua mfano wa somo tulilosoma. Iko mifano mingi ambayo inaonyesha watu walioyaishi makusudi ya Mungu, lakini tuchukue mstari ambao tumeusoma wa kitabu cha Danieli. Danieli anasema, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Danieli 1:8, lakini Danieli aliazimia moyoni mwake, aliazimia, alinuia, alidhamiria ndani ya moyo wake. Alidhamiria ndani ya moyo wake. Sio kwamba alishauriwa, sio kwamba aliongea na watu, no. Aliazimia ndani ya moyo wake ya kuwa hatajitia unajisi. Haleluya. Danieli aliazimia ndani ya moyo wake, sitajitia unajisi hata iweje. Pamoja na kwamba hili lilikuwa ni agizo la kiongozi wao wa mfalme wa duniani, Lakini alipotazama akaona kwamba anaenda kumkosea Mungu wake aliye hai. Alipotazama akaona kwamba anaenda kinyume na makusudi ya Mungu. Alipotazama akaona kwamba anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Alizamiria moyoni mwake, aliazimia moyoni mwake ya kwamba sintajitia unajisi. Ni mara ngapi umekutana na mambo ambayo yanakuondoa kwenye uwepo wa Mungu, lakini mara ngapi umeweza kunuia moyoni mwako ya kwamba hata kama nitafukuzwa kazi, hata kama nitaingia kwenye adhabu, hata kama nitashushwa cheo, lakini sintajitia unajisi kwenye nafsi yangu. Haleluya. Danieli anatuonyesha kitu cha ajabu sana. Tunapozungumza kuyaishi makusudi ya Mungu, ni kuishi uhalisia wa neno la Mungu, ni kuishi kulingana na hofu ya Mungu, ni kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, kufuata na kutii maagizo yake, kuishi maisha ya unyenyekevu. Danieli alivyoazimia moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa kula chakula cha mfalme, akaazimia moyoni mwake. Tukiendelea kusoma hii habari, Biblia inasema kwenye mstari wa 9, basi Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Mungu anatutazama. Wakati mwingine tunafikiri Mungu anatuacha. Mungu hatuachi. Mungu hamwachi mwenye haki wake. Haleluya. Mungu hamwachi mtu, ila anatazama moyo wako. Mungu alitazama moyo wa Danieli, akamwona Danieli ameazimia, amenuia, amekusudia, ameamua ndani ya moyo wake, ameamua kabisa ya kwamba mimi sintajitia unajisi. Na baada ya kumwona ndani ya moyo wake ameazimia, akampa kibali machoni pa ule mfalme wa matoashi. Haleluya. Kwa maneno mengine, kama Danieli hakuazimia, kama Danieli hakuamua, kama Danieli hakutamani kutokumkosea Mungu wake, asingeweza kupata kibali machoni pa huyu mkuu wa matoashi, angechukuliwa adhabu kali. Lakini kwa kuwa Mungu alimtazama, akamuona amedhamiria moyoni mwake, akampa kibali machoni pa yule mkuu wa matoashi. Yule mkuu wa matoashi akamwonea huruma. Anamhurumia mtu ambaye hajatii amri yake. Uliwahi kuona wapi? Bosi wako amesema mwisho wa kuja kazini ni saa 2, ukaenda saa 6. Umeenda saa 6 huna sababu, lakini akakuhurumia. Haleluya. Kumbe Mungu anaweza kuingilia katikati ya maisha yetu, akaachilia kitu cha kimungu hata kwa wale ambao walitamani tumkosee Mungu na tukaacha kumkosea Mungu na bado tukawa katika uvuli wa ulinzi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tunajifunza utakapoyaishi makusudi ya Mungu katika maisha yako, ni rahisi sana kumwona Mungu akikusaidia na kukupigania katika maisha haya tunayoyaishi, hata katikati ya vita, katikati ya magumu, katikati ya machungu, katikati ya watu ambao kwa namna moja au nyingine walikusudia mabaya kwa ajili yako. Unapoyaishi makusudi ya Mungu na kudhamiria ndani mwako kutokumkosea Mungu, Mungu atakuvusha tu. Mungu atakutetea tu. Mungu atakuinua tu. Maana Mungu ni juu ya wote. Mungu ni juu ya kila kitu. Mungu ni juu ya kila adhabu ambayo ungeipewa hapa duniani, yeye anaweza akaiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kiaishi makusudi ya Mungu na ukiwa na hofu ya Mungu ndani yako, utatamani kwa kuishi sawasawa na neno la Mungu linavyokuagiza. Neno la Mungu linatuagiza nini? Neno la Mungu linatuagiza kuyafuata yale yote ambayo Mungu anayapenda tuyafanye. Haleluya. Haleluya. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa maneno mengine, hakuna kitu chochote duniani, hakuna kitu chochote chini ya anga, chini ya ardhi, hakuna mtu yoyote ambaye unatakiwa umpende kama unavyompenda Mungu. Haleluya. Na ukifikia hapo, Hautaishi nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hautafuatwa kuambiwa kwa nini uendi kanisani. Hautafuatwa kuambia kaombe. Utajua ni wajibu wako kuomba. Utajua Biblia imesema ombeni na myashike maagizo yangu na mwafundishe watoto wenu na vijana wenu. Kwa hiyo utajua ni wajibu wako kufanya hayo. Kwa nini? Kwa kuwa unaishi sawasawa na maagizo ya Mungu na umetamani kuyaishi makusudi ya Mungu, ili Mungu basi awe pamoja na wewe katika nyakati zote za shida, za raha, za tabu, hata za maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana ukisoma hiki kitabu cha Daniel utamwona Mungu alivyomlinda Daniel katika mapito mbalimbali. Kuna mambo mengi walikusudia, hata ilipofika Daniel akakataa kuabudu na kusujudu kwa Mungu wa kwao, bado Mungu alimficha tu. Hata walipomweka kwenye tundu la simba wenye njaa, bado Mungu alimficha tu. Kwa nini? Aliyaishi makusudi ya Mungu. Haleluya. Aliyaishi makusudi ya Mungu. Hivyo wapendwa, tujitahidi tumwombe Mungu atupe nguvu katika ulimwengu wa roho ya kuweza kuyaishi yale ambayo yeye anatamani tuyaishi au aliyotuwekea ili tuyaishi hapa duniani, na mwisho tukapate kuurithi uzima wa milele. Amen. Tusimame tupate muda wa kuomba. Damu ya Yesu